Hi guys, habari zenu, habari za siku mbili, natumaini mnaendelea vizuri. Binafsi namshukuru Mungu kwa afya njema. Pole ndugu zangu wote ambao mnapitia changamoto, Mungu awape nguvu, awapiganie. Na asante wote ambao mmesubscribe hivi karibuni, karibuni sana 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 Happy Housekeeper. Na kama kawaida ndugu zangu, leo nimewaletea pia video ya kuhusu kazi. Guys, I brought to you this video concerning jobs. In case you are in Gulf countries, one of the countries that I have mentioned, you can apply for these jobs, okay? Kama upo katika hizi nchi, unaweza ukaapply hizi kazi. You never know, Mungu atakusaidia. You never know, guys. So tuende moja kwa moja kwenye topic, nitasoma kidogo tu. Haya, kazi ya kwanza, hotel security guard African nationality job in Qatar. Kazi iko Qatar, wanataka askari wa hoteli. Okay, sijui tunahitaji ni askari au mgambo. Okay, kama una uzoefu wa hii kazi na uko katika hii nchi, hebu jaribu kuapply. Unapata tu. Nimeona hapo kuna vitu vizuri, kuna salary, accommodation, transportation na visa wanakupa. Email address iko hapo chini. Halafu mshahara wake ni 2001 hadi 5,000. Okay, Qatar money hiyo. Uzoefu 0 mpaka 2 miaka. Kazi iko Doha na imepostiwa siku 2 zilizopita. Ni kazi ya full time hiyo ndugu zangu. Kila laheri na Mungu akufanikishe. Kazi ya pili, housekeeping supervisor, kazi iko Qatar hiyo. Na unaweza ukasoma zaidi kwa information zaidi, ukasoma kidogo. You can read for more, guys. Na mshahara wake wanaanzia 2500 mpaka 4000. Huu mshahara hapa naona kama wamefanya hesabu, wamezidisha maherufi, lakini unaweza ukawacheki, email iko hapo chini. Na kazi nyingine, electrical technician, kazi iko Qatar, okay? Utasoma zaidi, you can read for more, guys. Na mshahara wake ni kuanzia Qatar money 2001 mpaka 5,000 hapo. Na wameweka uzoefu hapo miaka 5 mpaka 6, achana na hiyo miaka. Halafu angalia hapo chini kuna full time, kuna namba za simu, kuna email. Kwa hiyo tuma CV zako kwa hayo mawasiliano. Mungu akufanikisha ndugu yangu. Kazi nyingine, mechanical electrical Revit modeler, wale wafundi mtajua, na utasoma zaidi hapo, experience miaka 5 na zaidi. You can read for more, guys. I just tell you the heading, okay, because I can't read it all. Siwezi kusoma yote. Ninaweka haya maelezo yote kwa sababu mafundi lazima fani zinatofautiana. Kwa hiyo mtu lazima usome vitu gani wanataka kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo usishangae ukaona maelezo ni mengi eh. Pia wameweka mawasiliano yao hapo, kuna email address unaweza ukatuma, na mshahara wake ni 2001 mpaka 5,000 Katari money hiyo. Okay, kila laheri, Mungu akufanikisha. Haya, kazi nyingine ni driver cum helper, kazi iko Dubai na hapo wameandika masaa ya kazi ni 12 na pia wanasema wanamtaka Msri Lanka. Wewe usijali kuhusu taifa ambalo wanalitaka, labda wamekaa siku mbili tatu hawajampata na wana uhitaji wa kazi ukatokea, Mungu akakupa mshahara huo 1,000 mpaka 2,000 na namba za simu ziko hapo, iko hapo na email address yao, wacheki na kila laheri. Kazi nyingine ni salesman and helper, kazi iko Qatar. Kuna mawasiliano hapo, kuna namba za simu, kuna email address. Pia mshahara ni 1,000 mpaka 2,000 Katari money hiyo, uzoefu miaka 2, kazi iko Doha na mshahara kama kawa 1,000 mpaka 2,000 Katari money hiyo. Kila laheri ndugu yangu. Kazi nyingine ni driver, kwenye bracket wameweka light vehicle, iko Qatar. Kazi hii mshahara ni 1500 Qatar money na wanakupa chakula na sehemu ya kulala. Wanataka wa Sri Lanka, lakini kama nilivyokuambia wewe usijali kuhusu Sri Lanka. Kuna namba za simu, kuna email address, watumie. Mungu atakusaidia, huwezi kujua. Na nitaishia hapo kwa leo na kutakia kila laheri, mafanikio ndugu yangu.
Guys, I will end up here. I wish you all the best. Asante kwa kuangalia na kusikiliza. Thank you for watching and listening. See you soon, guys. Tuonane tena.